Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Funika macho yako sasa, tuombe kwa ajili ya Bwana. Weka mikono yako juu. Baba wa uweza, wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu. Baba, wema na fadhili zako ni za milele. Umetuleta Baba kwenye kongamano hili ukapata kutupa maarifa ili tusiweze kuangamizwa na yule mwovu. Maana umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaweke maarifa haya ndani ya moja moja, ili Baba yakapate kuweza kuzaa matunda hata baada ya siku nyingi. Atakuwa ni mtu aliyepandwa juu ya mwamba, aliyejengwa juu ya mwamba, aliyepandwa kwenye udongo mzuri na mizizi yake ikaenda chini sana. Bariki moja moja ambaye atalisikia neno hili na kulitendea kazi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa nguvu. Watumishi wa Mungu sasa hawa, hebu twende nao kule pembeni. Twende nao kule pembeni sasa, tuendelee kuwafungua huko kwa jina la Bwana. Tuwasaidie watumishi wa Mungu hao, twende nao kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Yesu tunayemhubiri, sio Yesu wa Tongaren. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sio Mungu Zumaridi. Sisi Mungu wetu sio Zumaridi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Zumaridi hawezi kufanya haya. Huyu ni Yesu wa Nazareti. Pigia Bwana Yesu wa Nazareti makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Somo letu la kwanza siku ya leo linaitwa au lina kichwa kinasema, ni kweli Yesu alikuwa amepumzika siku ya Sabato kaburini? Ni kweli Yesu alikuwa amepumzika siku ya Sabato kaburini? Ni kweli Yesu alikuwa amepumzika siku ya Sabato kaburini? Yohana, samahani, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya nani ananisomea? Askofu utanisomea. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka 22. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 20. Tusomewe
Waraka wa kwanza Petro
3:17 mpaka 21, 22.
sura ya 3 17 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema,
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema.
ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu,
Ikiwa unateswa kwa kutenda mema kwa mapenzi ya Mungu, basi ni afadhali hivyo
kuliko kwa kutenda mabaya.
kuliko ukatenda mabaya halafu ukateswa.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja,
kwa ajili ya dhambi,
ongeza besi kidogo, kwa ajili ya dhambi,
mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
ili atulete kwa Mungu.
ili atulete kwa Mungu.
Mwili wake akauawa,
Mwili wake akauawa,
bali roho yake ikauishwa,
bali roho yake ikahuishwa,
ambayo kwa hiyo
ambayo kwa hiyo roho
aliwaendea roho waliokaa kifungoni,
aliwaendea Jumamosi roho waliokaa kifungoni, akawahubiri
akawahubiri watu wasiotii hapo zamani,
watu wale ambao hawakutii hapo zamani.
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja
Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu,
siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa,
safina ilipokuwa ikitengenezwa,
ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8
ambamo ndani yake wachache tu, yani watu 8 waliokoka kwa maji.
waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
Unaweza ukaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapokuwa katika siku ya pili ya Pasaka, tukikumbuka jinsi Kristo Yesu alivyosulubiwa siku ile ya Ijumaa, yaani siku kama ya jana, siku hiyo hiyo mwili wake ulitolewa katika msalaba na kuwekwa kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapo wadanganyaji, sema wapo wadanganyaji ambao wao wanasema, unaona, Yesu alikufa Ijumaa ambayo ilikuwa siku ya maandalio ya Sabato, na alipokufa Ijumaa siku ya maandalio ya Sabato, siku ya Sabato yenyewe akawa amezikwa, akapumzika, akashika Sabato. Ushawahi kuwasikia? Wangapi washawahi kuwasikia wakisema hivyo? Nyosha mkono basi kama ushawahi kuwasikia. Kama hujawasikia siku moja watakupata tu. Wanasema hivi, Yesu alikufa Ijumaa, siku ya maandalio ya Sabato. Ni kweli, siku ya Ijumaa ni siku ya maandalio ya Sabato, kwa sababu Sabato ni kweli ni siku ya Jumamosi, kwa sababu Jumapili ni siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Kwa hiyo ukianza Jumapili siku ya kwanza ya juma, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini majira na nyakati yalifanya nini? Yalibadilika. Mungu akamwambia wana wa Israeli, nitawaletea agano jingine jipya ambalo halitakuwa kwa mfano wa lile la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuja yeye alionyesha kielelezo, hakuweza kuitunza Sabato kama siku, hakuweza kushika siku ya Sabato. Kinyume chake alikuwa anafanya kazi hata siku ya nini? Ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponya watu, na mmoja alimponya, alipomponya akamwambia jitwike godoro lako uende. Akakutana na washika Sabato na washika siku, wakamuuliza, kwa nini wewe leo umejitwika godoro na ni siku ya Sabato? Akawaambia, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Si mnajua mimi nimekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, miaka mingi sana, huwa ninakaa hapa hekaluni, kwani hamnijui? Tunakujua ndio, lakini leo hujui kama ni siku ya Sabato, hupaswi kujitwika godoro. Kwa hiyo kilichokuwa kinamfuata ilikuwa ni kupigwa mawe afe. Akasema, kama mnanipiga mawe basi mnanionea na mtaniangamiza bure. Kuna mtu ambaye ndiye ameniambia hivi, ameniamurisha nijitwike godoro. Mnaonaje kama mngeenda kumuuliza yeye, kama basi ni hukumu tushare naye hiyo hukumu. Wakamuuliza, ni nani aliyekuambia jitwike godoro uende? Biblia inasema Yesu alikuwa ameshatoka pale na hakumfahamu kwa sababu alimkuta tu siku moja. Lakini kulikuwa na sheria, mtu akishatendewa hayo muujiza fulani unakwenda hekaluni kutoa sadaka ya shukrani. Kwa hiyo akawa amejipigapiga, wenda watu walikuwa wanamsaidia mihela kidogo kidogo pale akiumwa, akaenda hekaluni, akamkuta Yesu yuko hekaluni anafundisha. Akasema, si ndio huyu aliyeniponya? Huyo ndio aliyeniponya. Akarudi kwa wale watu akawaambia, kumbe ni Yesu ndio aliyeniponya, ndio anayehubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa sababu hiyo, sema kwa sababu hiyo, sema tena kwa sababu hiyo. Ipi? Kwa sababu ya Yesu kuamuru watu wafanye kazi siku ya Sabato. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kumuudhi nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu naye hatimaye walimfuata kabisa, wakamwambia, kwa nini wewe unaambia watu, unawaponya watu afu unaambia wajitwike na magodoro wafanye kazi siku ya Sabato, na unajiita mwana wa Mungu, kwani hujui? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua jibu la Yesu lilikuwaje siku ya Sabato? Baba yangu, sema baba yangu, sema tena baba yangu, anafanya kazi hata sasa. Yaani kama ninyi hamtaki kufanya kazi eti kwa sababu mliambiwa ishike siku ya Sabato itakase, usifanye kazi siku sita, fanya kazi zako siku sita, siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Sasa mimi nawapa taarifa hizi, maana mimi ndio niliyotoka kwa Mungu. Biblia inasema, tulisoma jana andiko hilo, hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu isipokuwa mwana pekee aliyefunuliwa aliye katika kifua chake, yani Kristo. Yeye ndiye anamjua Mungu, alishamuona uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema baba yangu anafanya kazi hata sasa, na mimi natenda nini? Kazi. Fanyeni sasa mnachotaka. Angalia kitabu cha Yohana sura ile ya 5. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 19. Yohana 1, Yohana sura ile ya 5, samahani, mstari wa kwanza hadi mstari wa 19. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda hekaluni. Na huko Yerusalemu Kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Amekaa miaka mingapi huyu? Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni lini? Ni Sabato siku hiyo, ilikuwa Jumamosi. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Kuponywa sawa, lakini kujitwika godoro hatutaki. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamwambia, yule aliyekuambia jitwike godoro lako, jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Basi baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo, sema kwa sababu hiyo, sema tena kwa sababu hiyo, sema tena kwa sababu hiyo. Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi, yaani Baba yangu anafanya kazi hata sasa, na mimi nafanya nini? Kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote atendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa anashika Sabato hata kidogo. Na mstari huu ukitaka kudanganya watu kusema Yesu wao hata hawana mstari, wanatumia tu nani mawazo yao. Yesu alikufa Ijumaa, ili siku ya Jumamosi ashike Sabato akiwa kaburini. Hivi kweli huko kwa wafu nako huwa kuna siku? Kuna kuhesabu siku huko kwa wafu? Miaka na miezi na nini, nao wanakaa huko wanahesabu. Hakuna kitu kama hicho. Ukishakufa umeshaingia kwenye umilele. You entered into the eternity. Umeingia kwenye umilele. Hakuna Jumamosi, hakuna siku, hakuna yani, hakuna mwisho tena. Kwa hiyo hakuna hesabu ya siku huko tena. Hesabu ya siku imewekwa hapa juu. Kuzimu Kule mbinguni hakuna hesabu ya siku tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waga wanakosa point tu, na shetani kwa sababu anataka kupoteza watu anawadanganya danganya, eti alipumzika ili akashike siku ya Sabato. Anaishikaje huko kuzimu? Wanatumia andiko moja, wanasema Yesu Kristo akaingia hekaluni siku ya Sabato kama ilivyokuwa kawaida yake. Wanasema unaona, Yesu alikuwa msabato, Yesu alikuwa msabato. Sasa hivyo tu. Kila alipoingia hekaluni kilichotokea ni matatizo, kwa sababu kila alipoingia walipishana, na hakuwa na budi kuingia hekaluni kwa sababu si ndio walikuwa wanakusanyika humo. Kama unataka kuwatafuta Wakristo si lazima wavizie Jumapili. Sasa utawapata wapi? Kwa hiyo Wayahudi ndio ilikuwa ni lazima aingie mle ili akutane nao, lakini kuonyesha kwamba hawakuwa sawa, kila alipoingia lazima tatizo lilitokea na washika siku. Siku hii anamponya mtu ambaye alikuwa hawezi miaka 38, na anamwambia jitwike godoro lako uende. Hakuna cha kusema sina nguvu, unazo. Beba godoro lako ukiwa mgonjwa hivyo hivyo, na nguvu ninakuongezea, nenda nalo. Akabeba kama anapepesuka, baadaye akawa na nguvu, akaondoka na godoro lake kurudi nyumbani. Kwenda tu hivi akakutana na jamaa ambao wanashika siku, yaani hakuna kitu kingine wanachokishika kama siku. Wakamwambia leo ni Sabato, si halali kwako kujitwika godoro. Huo ugonjwa kama umekubakiza sasa, mawe yatakumaliza sasa hivi. Umejitahidi kuumauma hata ufi, sasa sisi tunakupiga mawe. Kwa nini umevunja Sabato? Kwa nini umejitwika godoro siku ya Sabato? Akawaambia aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike godoro. Jamani, miaka 38 niko hapa na mnanijua, hakuna asiyenijua hapa. Kwani mnajiondoa ufahamu kusema mnijui? Nani aliyeniambia jitwike godoro? Akaenda hekaluni akasema mimi nikimpata nitawapasha habari. Yesu akaingia hekaluni akamkuta na akamwambia, umekuwa mzima, angalia usitende dhambi tena, isije ikakupata jambo hilo baya kuliko hilo. Akajua ni Yesu ndiye aliyemponya, akaenda kuambia ni Yesu. Kwa sababu hiyo ya kufanya kazi siku ya Sabato, Wayahudi wakamuudhi Yesu, wakamletea maswali na upinzani. Wewe mtakatifu gani wakati ushiki Sabato? Wewe una lolote, huna maana yoyote wewe. Yaani watu hao kama ni kuwapiga mawe tu tuwaue, hata huyo aliyemwambia. Pakawa na zogo pale. Yesu akawaambia, Baba yangu anafanya kazi hata sasa, right now as I'm speaking here is on duty, anafanya kazi hata sasa hivi. Na mimi nafanya nini? Na mimi nafanya nini? Siku gani? Siku ya Sabato, na mimi nafanya kazi. Fanyeni mnachotaka sasa tuone. Akasema Mwana hawezi kutenda neno lolote asilomuona Baba anafanya nini? Analitenda. Na hii ni kanuni ya muhimu sana katika maisha yetu jamani. Usifanye neno lolote ambalo hujamuona baba yako anafanya nini. Tusiishie tukisha mafuta, mafuta, mafuta. Fanya vile baba yako anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana hawezi kutenda neno lolote asilomuona baba yake anafanya nini? Analitenda. Kwa sababu ninaona baba anafanya kazi, mimi nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo wakataka kumpiga kwa mawe, wakasema huyu mtu hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo anamwita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na nani? Sawa na nani? Sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa vipimo vya Kiyahudi ambavyo ni kweli, Alivunja siku ya Sabato, alimuita Mungu baba yake. Wao walidhani anajifanya, kumbe ni mwana wa Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo hayo yote aliyafanya, hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo anamuita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na nani? Sawa na Mungu. Sio alikuwa anajifanya, Yesu ni sawa na Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye pale mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Tuseme hivi wote. Na, labda tusome, soma. Mimi nilikuwa nasomea kichwani. Haya, soma. Soma kwenye kitabu. Fungua Biblia kila mmoja. Tunapokutana naye tunajifunza mambo ya muhimu sana. Mambo haya ndio mambo ya msingi kwenye imani.
Yes. Wafilipi 2:5 hadi 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye pale mwanzo
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
alikuwa yuna namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
Maana yake Yesu ni sawa na nani?
na Mungu, na Mungu, na Mungu.
Ni sawa na nani? Ni sawa na nani? Rudia tena Wafilipi 2:5 mpaka 11. Ambaye hakuona kuwa sawa na Mungu. Endelea hapo.
Naye hakuona kuwa
Ambaye yeye
nianzie mstari wa 6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
naye hakuona kule sawa na Mungu
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
bali alijifanya kuwa hana utukufu,
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
akawa na mfano wa mwanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana kuwa ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza,
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
naam, mauti ya msalaba.
Kwa sababu hiyo, endelea.
Kwa hiyo tena
Kwa sababu hiyo,
Mungu alimwadhimisha mno,
Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani, vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni sawa na nani? Yesu ni sawa na nani? Yaani labda tu mtu ambaye hajui Kiswahili. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye pale mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana umbo kama mwanadamu, na alipoonekana ana umbo kama mwanadamu akajinyenyekesha, akatii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Kristo, ya kuwa Kristo Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Pale mwanzo alikuwa yuna namna ya nani? Jana tulisoma mstari Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka chini huko mpaka 11 huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa nani? Kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo hakuna kitu kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nao nuru ing'aayo gizani, wala giza halikuiweza. Alituma mtu mmoja kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana, ili aje aishuhudie ile nuru. Yeye hakuwa ile nuru halisi, lakini alikuja aishuhudie ile nuru. Alikuweko nuru halisi, ajapo ulimwenguni akamtia nuru kila mtu. Alikuweko ulimwenguni, lakini ulimwengu hakufanya nini?
Have been together before the foundation of the world to be laid. He was with him. Walikuwa pamoja. Alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa alikuwa sawa na Mungu, lakini cha kushikamana nacho. Hapa tunaambiwa alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Hakuna kilichofanyika pasipo yeye, maanake yeye ndo alikuwa muumbaji. Yohana sura ile ya 17, maandiko yanasema, Yohana sura ya 17, wanatakiwa kuwa katika wakati mwingine wa kujifunza neno namna hii, sio tu kukimbizwa kimbizwa na mafuta na chumvi za upako. Watu wao kwenye mafuta na chumvi za upako hawezi kujua mafundisho ya namna hii, na ndio maana wanachukuliwa tu na upepo wa kila namna, elimu, hawaelewi chochote. Soma Yohana sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yohana sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 5,
Tusome mpaka mstari wa 7.
nitasoma Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Ndio.
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Maneno hayo aliyasema nani?
Yesu.
Tuseme jamani, mimi naongea na nyinyi. Maneno hayo aliyasema nani?
Yesu.
Maneno hayo aliyasema nani?
Yesu.
Hebu punguza kidogo mwenye maiki. Maneno hayo aliyasema nani? Maneno hayo aliyasema nani? Sio maneno ya mwanadamu fulani. Haya, twende. Maneno haya.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Ndio. Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao,
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
ili mwana wako naye akutukuze wewe,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mimi nimekutukuza duniani,
Mimi nimekutukuza duniani. Sikiliza maneno hayo vizuri. Mimi nimekutukuza duniani,
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa.
hali nimemaliza kazi ile uliyonipa niifanye.
Na sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe.
kabla ya ulimwengu.
Glorify your Son for the same glory which had been with you. Mtukuze mwanao kwa utukufu ule ule, the same glory, the same glory. Rudia maneno hayo taratibu.
Mstari wa 5
Mtukuze.
anasema, kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe.
Mtukuze, rudia, mtukuze, mtukuze mwanao.
Aha. Ni ule mstari kuanzia mstari wa 4.
Ndio.
Anasema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ulionipa niifanye.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuze mimi mwanao pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe
kabla ya ulimwengu kuwako.
kabla ya ulimwengu kuwako.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Ndio. Ndio.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi ombee hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao.
Amen. Unaweza ukaishia hiyo. Anasema Kiingereza, so now Father, glorify me in your presence with the glory I I had with you before the world existed. So now, Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world existed. Hiyo ni International Standard Version. King James Version inasema, and now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee before the world was. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Baba, mtukuze mwanao kwa utukufu ule ule, hata usizidi wala usipungue. Kazi ulionituma ilikuwa ni ngumu, nimeifanya, nimeimaliza. Na sasa Baba, ninaomba umtukuze mwanao kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya nini? Kabla nini? Kabla ulimwengu kuwako. Before the existence of the world. Before the world to be existed. Kabla ya ulimwengu kuwako. Yesu alikuwa na nani? Yesu alikuwa na nani? Hapa Kiswahili jamani hatujui ama njaa zimeanza kidogo. Sasa Baba, mtukuze mwanao kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nao kabla ya ulimwengu kuwako. Maanake Yesu alikuwepo na Baba kabla ya kitu chochote. Hakuna aliyekuwa na Baba kabla kitu chochote isipokuwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zekaria sura ya 13 mstari wa 7. Fungua Zekaria. Hawa jamaa walikuwa hawaelewi kabisa hata walikuwa wanaongea na nani. Yaani Yesu anataka tena aanze kushika siku. Yesu ashike siku, yeye ndio Bwana wa Sabato. Yeye ndio bosi, ndio mwanzilishi wa kila kitu. Zekaria. Umepata?
Ndiyo.
Tusome hapo.
Zekaria 3 kuanzia mstari wa 7.
Zekaria sura 13 mstari wa 7.
Asante. Zekaria sura ile ya 13 mstari wa 7 nasema hivi: Amka ewe upanga
Mstari wa 7. Amka ewe upanga
juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana,
juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema nani?
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi ana mtu mwingine aliye mwenzake.
Mpige mchungaji
So hao watu wanaopiga kelele, Yesu ana mshirika, nani Mungu ana mshirika, Mungu ana mshirika, Mungu wenu, miungu wenu si ni miungu. Amka upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu na mimi, asema Bwana wa majeshi.
wa majeshi, mpige mchungaji, nao kondoo watatawanyika.
Piga mchungaji, nao kondoo watatawanyika.
Nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo,
Nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo hao, hata itakuwa.
hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali.
Unaweza ukaishia hapo. Unaona, wakati Yesu Kristo alikamatwa, maandiko yanasema ili litimie, Yesu anasema ili litimie neno lililonenwa na nabii, tampiga mchungaji na kondoo atafanya nini? Hili ndio neno lililonenwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona katika Yohana Yesu alikuwa pamoja na Baba kabla ya ulimwengu kuwako. Tumeona pale mwanzo huyo neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima. Tumeona Wafilipi sura 2 mstari wa 5 Watu wanataka kutumia akili zao ndio wanapochanganyikiwa. Mtumishi wa Mungu David Yonggi Cho ndio mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaanza kuwa na kanisa kubwa lenye watu wengi sana kuliko kanisa lolote duniani wakati huo linalokusanyika mahali pamoja. Alikuwa ni Mkorea, alikuwa Korea Kusini. Korea Kusini watu ni wameokoka karibu asilimia 90 na ngapi. Alipokuwa anahubiri anafundisha namna hii, kanisa limeanza ni moto, watu wanakuja, wanakuja kwa Yesu. Akawa anawaruhusu wakina mama nao wanaenda kuhubiri. Sasa akasema hapana bwana, wakina aliwazuia tu wanawake kwamba wakina mama hawawezi kuhubiri kwa sababu Paulo amesema wakina mama wanyamaze katika kanisa, wanaume ndio waongee. Kwa hiyo akawa hawapi ruhusa wakina mama kuhubiri. Mungu akamwambia, wape ruhusa watu wako waongee, wewe uelewe tu anachokuwa anasema Paulo. Wote hawa wakina mama, wakina baba, wote ni watumishi wangu, ni wanangu, wako sawa, wanaweza kuhubiri. Akatafuta tafuta maandiko, akabishana na Mungu. Mungu akaachilia ugonjwa wa athma juu yake. Siku moja anahubiri madhabahuni, akaanguka chini, kabebwa akapelekwa hospitalini, akakemewa, akaomba, akatibu, hakuna, wanatibu, hamna chochote, kifua kinabana, anahangaika. Akamwambia, wewe ni mwanadamu. Mungu akamwambia, huwezi ukabishana na mimi, mimi ndo mwenye kazi hii, wewe hiyo kazi ni yako. Mimi nakwambia hivi, waruhusu wanawake wafanye kazi, wawekee mikono, wafundishe, waache wakatumike, na kama hutaki utatoka hapo kitandani. Basi kwa shingo upande akatoa oda, bwana basi wekeni wakina mama waanze, yuko hospitali, weka wakina mama waanze kuhubiri na nini. Walikuwa na makanisa nyumbani, kwa hiyo wakaanza kuhubiri. Mama mmoja akiwa amejaa roho, amejaa mafuta, ana upako wa moto, akaanza kuhubiri juu ya utatu. Akamwambia, Mungu wetu ni mkuu sana, ambaye hajawahi kuonekana dunia yote. Mungu wetu ni mmoja, lakini ana vichwa vitatu. Kichwa cha kwanza Mungu Baba, kingine Mwana, kingine Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu mmoja, lakini ana vichwa. Yonggi Cho akaletewa hiyo taarifa, akamwambia, sasa babu, unaona sasa watu hao wanavyofundisha, unaona sasa mimi nilikuwa nakueleza, angalia. Mungu akamwambia, wewe si hujawafundisha, uwafundishe. Ukishafundisha watajua, watanyosha vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa sisi wakina baba na wakina mama wote tunachapa kazi ya Mungu. Unaona wale wakina mama wako kule Nyanguge, wako moto, hawana mchezo. Wanapiga injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wachungaji wengine wakina mama wengi Musoma, Ulaya, wapi huko? Sawa, wapi wachungaji? Kilosa, Igunga, wapi pale, wapi tena pale? Ilalila na wengine wengi, Nyegezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapi? Uilimiwa, Maina, wako wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya mchungaji ni kuwafundisha watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nafundisha kwenda shamra shamra hazipo, lakini haya mafundisho leo ni ya muhimu sana kwa mtu wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho kuelewa. Usiende tu kama mchungaji na unafundisha hata uelewi. Ukutana watu wanakuuliza swali unakuwa mkali. Mtu akishakuwa elewi, ukiuliza swali anakuwa nini? Anakuwa mkali. Kwa mkali haina maana yoyote. Unatakiwa, Biblia inasema muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza habari ya tumaini lako, tena kwa upole. Umfundishe mtu mpaka yeye mwenyewe ndo akatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa maandiko.
Aking'ang'ania anasema Yesu alikuwa anashika Sabato na alivyokufa Jumamosi alikuwa kaburini akishika siku, na tumemwelekeza akakataa. Sasa si ni fault yake, ni matatizo yake, sisi hatuhusu, si ndio? Lakini lazima tuifahamu kweli na tuwafundishe watu kweli. Sasa watu wanapoambiwa kwamba Yesu alikuwa alishika Sabato, siku ya Sabato Jumamosi, unaona alikwenda kupumzika kaburini, lazima uwe na jibu la kweli, sio kukasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kufanya nini? Cha kushikamana nacho. Alijifanya kuwa hana utukufu, akanyenyekea hata mauti, na mauti wa msalaba. Kwa sababu Mungu alimwadhimisha mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona siri ya kuadhimishwa mno na Mungu, ya kuinuliwa na Mungu, ya kutumiwa na Mungu zaidi, ya hiyo unatakiwa uwe na nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tunatakiwa tuwe na nia ya nani? Ya Kristo. Wakati mwingine tunaweza kujisema wa Pentekoste, wakati mwingine tunapungukiwa na nia hiyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na nia ya Kristo tutakuwa na maono ya mbali sana. Leo mchungaji anapotafuta kiwanja, anatafuta kiwanja cha kujenga kanisa yeye. Leo Bwana Yesu asifiwe sana. Wako ndugu zetu wa kidini, wao wana viwanja hata mpaka Iponyabugai huko, tumeambiwa wana viwanja huko, wana mashamba huko, wameshika vitu ambavyo wao wenyewe hata hawatafanya nini, hawatawahi kuvijenga, lakini wanajua kwamba wakati sisi tutapita, wako watu wakubwa wa Mungu watakuja kufanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu wa namna hiyo anakuwa na nia ya nani? Hafanyi tu kwa sababu yangu mimi, kwa sababu yangu mimi nipate, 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 niwe na gari, niwe na sadaka nyingi, niwe na zaka nyingi, mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na nia ya nani? Ya Kristo. Unapowaza unajenga kanisa kwa ajili ya nani, usijiwaze tu wewe na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000 na siku 1000 ni kama siku moja, na Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Paulo mtume anasema Yesu Kristo yuko malangoni, anakuja. Yule asiyeoa hana haja hata ya kuoa. Maana aliona Yesu Kristo yuko malangoni. Lakini tangu wakati wa Paulo mpaka leo miaka mingapi imepita? Hivyo tunapaswa tunapoangalia, hatuangalii kwa macho ya kibinadamu. Tunapaswa tuangalie siku na miaka na nyakati katika macho ya kimungu. Na tukiwa na macho ya namna hiyo, hatutafanya vitu vyetu tu vya kujipendeza sisi wenyewe, vya kutufaidisha sisi wenyewe. Kristo Yesu hakuwa hivyo. Sasa tunaambiwa tuwe na nia ya Kristo ndani yetu. Ukiwa na nia ya Kristo ndani yako, utakuwa tayari kuacha kazi unayoifanya uende kuwahubiri watu wengine wanaoangamia, kwa sababu una nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu hapa wameitwa na Mungu, lakini wanaendelea kukaa kanisani, wanaendelea kukaa makanisani huko, lakini wana wito kabisa. Na wakati mwingine Mungu anasema nao hata kwa sauti, lakini wanakataa kwa sababu ya kutafuta faida zao wenyewe. Watoto wangu watasomaje? Familia yangu itaishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuita wewe, itika. Ukiitika utaona mambo makubwa katika maisha yako. Hiyo hofu unayoiona tu ni ya muda. Ukiitika umtii Mungu, Mungu atakupeleka mbali ambapo usingefika, ungeendelea kugoma kwa Fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesoma na watu wengi, ni wainjinia, ni nani ni nani, lakini wale watu waliosoma nao hata kule kutembea katika dunia hii hawatatembea kama mimi ninavyotembea katika dunia hii. Itakuwa ni ngumu. Mambo ninayofanyiwa ni mambo mazito ambayo katika hali ya kawaida huwezi ukafahamu. Kuna wakati nilienda kuhubiri Nigeria, mtumishi wa Mungu na muda sule wala hakunieleza nini kinatokea. Tulivyotoka Abuja tukielekea Taraba State, sehemu moja inaitwa Donga, ilikuwa mwaka 2000, nafikiri 2008. Wakati tumekuja kwanza huduma hapa, nikaenda Nigeria kuhubiri, nikaitwa kwenda kuhubiri. Wengi wanaenda Nigeria kuhubiriwa, mimi niliitwa kwenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulivyofika mahali fulani, alikuwa anaendesha Benz, gari la aina ya Benz, tukapaki mahali fulani, alafu tukaona msururu wa askari unakuja, wana bunduki, wana nini na ving'ora na magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyofika pale, tumepaki kwenye mwembe hivi, tukasema, nikaanza kujiuliza kuna nini, nikamuuliza kuna nini, kuna shida gani? Hakusema chochote. Walipofika pale wakasimama pale, akatoka, wakaanza kuongea Kihausa, wakaongea, nikaona wanafahamiana. Baadaye akaja akawasha gari, akasema sasa twende mtumishi wa Mungu. Tukaingia barabarani na msururu wa magari na msururu na ving'ora na mapikipiki na askari, na tulitembea njia yote tuliokuwa tunatembea, wale askari wamebeba zile silaha zao, wamezibeba hivi nje. Mmoja anaendesha pikipiki, mwingine ana silaha yake ameinyanyua juu namna hii. Mkururo wa pikipiki na silaha nyingi na nini. Nilijiuliza sana siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni machozi ni kama alikuwa yananitoka, nikasema Mungu wangu, hivi huku ndiko kumtumikia Mungu? Heshima hiyo unaweza kuipata wapi? Hiyo anapewa marais tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo nchi yetu siku hizi ni nzuri, ukienda kwenye miji ambayo iko congested, wanatupaga ving'ora na nini. Watu wa Mbeya kidogo huwa wananiangalia angalia, nikienda kule wanapokelewa na king'ora na polisi na nini. Na wewe ni injinia tu wa kawaida, nani atakupokea na king'ora? Kuna nani atakupokea na king'ora? Na polisi wa nchi kweli, alafu wakumsindikize kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Iweni na nia hiyo hiyo
Ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye pale mwanzo alikuwa yuna namna Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana
nacho,
lakini alijinyenyekesha akatii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kutii, kwa sababu ya kujinyenyekesha,
Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninahubiri hapa, mwingine anatamani anasema hivi, askofu ni roho wa madhabahu yake. Yaani kabisa kabisa, yani sisi hapa tumejaa mafuta, hata mimi angeniita nihubiri. Using'ang'anie kupanda wakati wako bado hujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ukipandishwa hapa ndio itakuwa ni safari ya kukuangamiza. Kiburi kichwa kitakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mzee hajui tu, yani mimi nina vitu, nina madini. Wacha hayo madini yaendelee kuiva vizuri zaidi, wakati wako bado. Bwana anataka unyenyekee, Bwana anataka uwe mtii zaidi, Bwana anataka ujishushe, uchukue nafasi ya maji, kwa sababu tunaponyenyekea ndipo Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, na Bwana atawakweza kwa wakati Siri yake ni kunyenyekea, siri yake ni kushuka chini. Chukua nafasi ya chini, usitake tu nafasi za juu. Mwingine akaambiwa tunakuteua ukasafishe kule vyoo vya kanisa, watu wanafanya ibada, anakasirika eti kwa sababu amesoma, anakasirika eti kwa sababu ni tajiri, haelewi. Unataka Bwana akuinue, chukua zile nafasi za chini, fanya nafasi ambazo ni dhaifu, zinaonekana kama ni dhaifu. Unapofanya hivyo, Bwana ndivyo anavyoinua watu wanyonge, anawaketisha mahali pa juu. Haleluya,
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa tu juu bila kunyenyekea. Unaweza ukawa juu bila kunyenyekea kwa njia za kishetani, lakini hautaendelea sana. Kiburi kitakupiga katikati na utaishia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Imepita miaka mingi toka nilipookoka mpaka kufikia hapa, ninakaribia miaka 30 ninapiga habari njema na mpaka tunafikia hapa, na ninaamini kwamba bado tunakwenda kwenye utukufu zaidi. Haleluya,
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini siri ni kufanya nini? Ni kunyenyekea. Mimi nazungumza na mtu yeyote bila appointment. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza mtu yeyote bila nini? Ibada ikiisha wewe ukija tu hapa naongea na kila mtu. Mimi ni kama wewe tu, ni mwanadamu wa kawaida. Lakini Mungu amenipa neema ya kuwa mchungaji, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine akitoa tu kapepo kamoja tayari mabega yanapanda juu. Hata wengine akiona wanahangaika, wanatoa mapepo hayatoki, anaanza kupiga mtu, ameweka mkono mfukoni, anajidai tena na kazi nyingi,
Anatengeneza tengeneza vitu fulani, anasema mpaka wataniita tu, mpaka waniite. Na kweli ikitokea fulani, sasa nimeona hapa kuna njoo bwana, tusaidiane ili wote tuondoke twende nyumbani. Sawa, kumbe wameona mafuta niliyo nayo.
Jina la Yesu Kristo, toka ninakuamuru.
Sauti yenye mamlaka. Na Mungu kweli kama amekupa neema, pepo yule anafanya nini? Chui. Sasa ndio inazidi kuharibika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijinyenyekesha hautaishia hapo ulipo. Bwana atakuinua, Bwana atakuongeza, Bwana atakupeleka utukufu hata utukufu, atakupeleka imani hata imani, atakupeleka kwenye mataifa mengine. Hata kama hujui Kiingereza, utabeba watu wataenda kukukalimania. Wewe hujui Kiingereza, lakini wako wanaojua. Wewe huna Kiingereza, lakini una Mungu. Mungu anamhitaji watu. Wewe huna lugha yoyote unaijua Kifaransa, lakini una Yesu. Watu wanahitaji Yesu kuliko Kifaransa. Haleluya,
haleluya, haleluya! Lakini siri ni kufanya nini? Kujinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kiongozi wako mambo anayoongea unaona kama ni ya kipumbavu, kuna haja wewe ya kubishana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu alikuwa anasema mambo, Petro anainuka, haiwezekani, haiwezekani, huwezi ukafa wakati sisi tupo, mpaka sisi tufe ndio wewe unapata. Mambo mengine anawaambia hamuelewi sasa, mtaelewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kiongozi wako anakuambia hivi, ana miaka 30 kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una miaka 10, una miaka 5, unataka umuongoze yeye, unapotea. You are getting lost. Bwana Yesu asifiwe sana. Waswahili wanasema ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale. Wewe umekwepa hivi mishale miwili tu tayari kichwa kimeshapanda. Mimi naweza kumshauri askofu, mimi naweza, mimi naweza. Ni kweli mimi sikatai kushauriwa, lakini usije namna hiyo kwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona mengi.
Nimekutana na mengi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiniletea ndoto yako ukaniambia nimeota ndoto, sijui nimeota nini, nimeota nini, maono nini, nikikwambia acha hayo mwanangu, bila shaka huyu ni adui, kubali. Ni adui gani? Ni adui gani? Huyu baba ana wivu tu. Yeye hataki sisi tunafunuliwa. Mimi na wivu tena kwa ajili yako mwanangu. Kuna baba ambaye anaweza kumwonea wivu mwanaye? Baba wa kweli anawafurahia wanaye waende juu zaidi, wawe na maono, wawe na mafunuo, wafanye kazi kubwa. Sasa nikwambia hii hapana, maana yake ni hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mimi mwana hawezi kufanya neno lolote isipokuwa lile anaona baba yake anafanya nini? Analifanya. Kanisa hili huwa tunaongozwa na neno la nani? La Mungu. Ndoto na maono ni vitu vya ziada. Kanisa haliwezi kuongozwa na ndoto na nini? Na maono. Baba, nililala, yani nikaona kabisa watu wanakuchinja. Tufunge na kuomba baba, hatukubali. Tayari watu siku tatu askofu anachinjwa. Askofu anachinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikwambia mbele hakuna wa kuchinjwa hapa. Wewe si unaona mimi nazikwa, hakuna wa kuzikwa hapa. Hazikwi mtu hapa. Mtumishi wa Mungu anasema alisimamia mstari mmoja akiwa na koroli inataka kumbeba, akasema sitakufa bali nitaishi.
Hachinjwi mtu hapa, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Oh, tumemwona askofu amerudi nyuma, harudi nyuma mtu hapa, ninakwenda mbele kwa mbele. Yeye aliyeniita, kazi aliyoweka ndani yangu ataikamilisha hata siku ile ya mwisho. Haleluya,
Haleluya! Yesu alisema yeyote aliye katika mikono yangu hakuna atakayempokonya. Sasa mimi niko mikono ya Yesu, tena nani ananichinja?
Bwana Yesu asifiwe. Achinjwe mwenyewe, maana Biblia inasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya,
Haleluya! Haleluya! Mimi nimeshaota, alafu mimi ni mwotaji kila siku, hata nikilala hapa, nikilala tu kidogo lazima niote. Ndivyo niliumbwa hivyo. Sasa ningekuwa nachukua ndoto niweze kuongoza watu, ingeshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Miriam na Haruni wanaanza kumnenea Musa maneno mabaya, kwa sababu nao ni manabii, wanaota ndoto. Wanasema kwani sisi na mimi na sisi ni manabii? Yaani Mungu amesema na yeye, kwani si anasema na sisi pia? Biblia inasema likashuka wingu katika madhabahu. Mungu akakasirika, akaambia waambie Miriam na Haruni na Musa tukutane hekaluni. Mungu akamwambia akiwepo nabii katikati yangu, mimi nitasema naye katika nini? Katika ndoto na maono. Lakini sivyo kwa mtumishi wangu nani? Musa, yeye ninanena naye wazi wazi. Akasema makapi ni nini kuliko ngano? Neno la Mungu ni ngano. Ndoto na maono ni nini? Ni makapi. Hatuzikatai ndoto na maono, lakini havipaswi kuwa ndio kipaumbele cha kufanya nini? Cha kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini katika ndoto, naamini katika maono, lakini ni lazima vilingane na neno la nani? La Mungu, sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maono kama ambao wanaleta leo katika dunia, maono ya ushoga na usagaji, halafu wanasema Mungu sijui ni nini, nao wanaleta maandiko yao wenyewe, maneno ya kijinga ya kipumbavu. Lazima alingane na neno la nani? Neno la Mungu.
Biblia inasema Mungu akasema, Mungu akamfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye. Sasa wao wakasema, je, mtu anayefanana na mwanaume na mwanaume na mtu mwenye jinsia ya kiume ni nani? Eti mwanaume anafanana na mwanaume na mwanamke anafanana na nani? Kwa hiyo sasa ni ruhusa kufanya ushoga. Mashetani wakubwa hao. Mungu aliposema, Mungu akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, aliumba mwanaume, aliumba mwanaume, aliumba mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mwanaume katika hali ya unyumba anayefanana naye, mwanaume anafanana na mwanamke. Hapo ndio unapotea. Wewe unataka wanafanana, ndio wanaume ndio wanafanana. Shetani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hawa mashoga kwanza. Wewe wasomee bwana hao mashoga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alisema msaidizi wa kufanana naye, hakuumba mwanaume, aliumba mwanamke. Huyo ndio akawa msaidizi wa kufanya nini? Wa kufanana naye, na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwona mtumishi Mungu mmoja wa Mungu anasema mwanaume yeye anaoa kwa sababu anakioleo, mwanamke anaolewa kwa sababu ana cha kuolewa. Akasema, akazungumza akasema, jamani, mnaona mimi nina cha kuolewa hapa? Mimi na kioleo. Sio vinginevyo. Hii ni elimu ambayo inapoteza watu na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama watumishi wa Mungu ni lazima tukemee mambo ambayo yanaletwa kwetu na watu ukiwafuatilia wanasema ni ndoto, ni maono, sijui ni vitu gani. Hakuna cha ndoto na maono. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Alipomuumba Mungu, alipomuumba mwanadamu, alimuumbia msaidizi wa kufanana naye ambaye alikuwa ni mwanamke. Hivyo hatuwezi kuruhusu leo mwanamke au mwanamke mwenzake au mwanaume aolewe na mwanaume mwenzake. Tunakataa. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wasiokuwa na nia ya Kristo, wana nia ya tamaa zao wenyewe zilizoangamiza Sodoma na nani na Gomora. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuonapo haya tujue kuwa zile siku zinafanya nini, zinazidi kukaribia. Maana maandiko yanasema kama zilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.